Yes, bana, ile kasi ya msanii Harmonize ilikuwa ni kubwa sana kwa siku za hivi karibuni, before lakini pia after kuachia zile joint zake tatu kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia kupitia digital platform mbalimbali ambazo Harmonize anazitumia kwa ajili ya kuweka kazi zake. Sasa kasi yake ilikuwa ni kubwa sana, tunafahamu kupitia joint yake ya Dear Ex ambayo ilikuwa ni diss track kwa aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia Kajala Frida ambaye nowadays ame move on, lakini Harmonize anatusanua kwamba ni kama vile kwa zile ambazo tulikuwa tufahamu kwamba bado Kajala Frida ni kama vile anamsumbua, bado hajataka ku move on, lakini pia Harmonize akazungumzia mbali zaidi kwa ile reality show ambayo Kajala huwa daily anamzungumzia Harmonize. Lakini kupitia joint namba 2 ambayo pia iliachiwa kupitia mtandao wa YouTube wa msanii Harmonize na kwenda kwa jina moja tu la Hawaniwezi, ni kama vile ilikuwa diss kuelekea kwa msanii Alikiba, lakini pia na Diamond Platnumz, ambapo kuna moja ya mashairi ambayo yanazungumzia kuhusiana na kuungana kwa Kigoma All Stars. Yaani tukizungumzia Kigoma All Stars hapa Harmonize alikuwa anamaanisha msanii Alikiba ambaye anatoka Kigoma na Diamond Platnumz ambaye kiasili ni mtu wa Kigoma. Sasa ni kama vile Harmonize anaona kama kuna mipango ya chini chini vya kuungana kati ya msanii Alikiba na Diamond Platnumz, na muunganiko wake ulikopo, muunganiko wao ulikuwa na lengo la kutaka kumshusha ama kumzima kabisa msanii Harmonize asisikike kabisa, wasikike wao kama wao. Sasa ni kama vile msanii Harmonize amelistukia jambo kama hilo na kuzungumza mengi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ni kama vile kuna kipindi hivi Harmonize alistick up kupitia mitandao ya kijamii, kila kona, kila chocho, kila page ya udaku ukipita utakutana tu na story ya msanii Harmonize. Sasa wengi walitamani kufahamu, je, kwa upande wa YouTube kupitia zile trending, kupitia hizi ngoma ambazo msanii Harmonize ameziweka, je, zitaweza kubato na hawa wasanii ambao amewazungumzia? Lakini mpaka sasa ni kama vile mambo ni magumu kwa msanii Harmonize, kwa sababu ukipita kupitia mtandao wa YouTube utakuta ngoma ambayo iko kwenye trending namba moko ni ngoma msanii Zuchu Hani, lakini ngoma namba 2 on trending, kitu ambacho kinastajabisha watu wengi ni record joint ya msanii Alikiba ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Mnyama. Sasa hii inakuja hivi, ina siku chache toka imewekwa na imezikuta joint za msanii Harmonize, lakini kasi ya msanii Alikiba imekuwa ni kubwa sana mpaka ikafikia stage kumpita msanii Harmonize na record joint yake na record joint zake tatu, nazungumzia Hawaniwezi Tena, lakini pia Dear Ex ambazo ameziweka kupitia mitandao ya kijamii. Sasa watu ni kama vile wanamwataki Harmonize na kudai kwamba nguvu yake ni ya soda kwa sababu ameshindwa kuingia walau on trending namba moko. Even though amekuja kwa kasi sana, amezungumza mambo mengi till day one hajaachia hizi ngoma. Alizungumza sana kupitia Insta story kwamba return back of Bongo Flava, meaning of Bongo Flava, lakini finally amedondokea pua na up this time ni kama vile Harmonize hivi amesizi kutokana matarajio yake ambayo yatarajia ni kama vile amepita kushoto hivi na mambo yanamwendea ndivyo sivyo kwa kile ambacho alitarajia. E bana, lako ni lipi kuhusiana na ili la msanii Harmonize kudondokea pua kupitia mtandao wa YouTube, kwa sababu hata trending namba moja hajaigusa kabisa, na ukipita kupitia mitandao yake ya kijamii especially Instagram ni kama vile amekata tamaa hivi. Unahisi nini sababu ambayo imepelekea msanii Harmonize kama ile kasi kupungua hivi? Nini sababu? Ama maneno yalikuwa mengi sana tofauti na kupromote mziki. Ama unahisi kitu gani ambacho kimemsibu msanii Harmonize? E bana, kubwa ni hilo kuhusiana na msanii Harmonize ambaye alikuja na mkwara kutosha kabisa kupitia mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi ya kuzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo analitazama game na kuzungumzia kuwapo muunganiko kati ya Kigoma All Stars, nazungumzia Alikiba, Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz. So ni moja kati ya mambo ambayo Harmonize aliyazungumza kwa kasi, aliyazungumza kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini yale madongo kuhusiana na Dear Ex, Kajala Frida, kuzungumzia kuhusiana na Kajala Frida kuuza Range Rover ambazo alimpatia, in this time anatumia Toyota ST. So ni mambo ambayo Harmonize aliyazungumza, lakini ile moment ya Harmonize kupigwa na Kajala Frida, so ni moja kati ya mambo pia nayo aliweka bayana kupitia ile podcast yake, kupitia Insta story yake. E bana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa. For more details join us kupitia Bina TV upate yale yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.